Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya kitabu cha TAALIIMUL MUTAALLIM. Ni ukurasa ngapi hapo? Leo tupo katika ukurasa wa 55. Bado tunaendelea na fasli yetu katika ma yurithu lhifdha wa ma yurithu annisyan. Kwa tumeyazungumza yale ambayo yurithu lhifdha na tukayataja, na hapa kwa kumalizia tunasema wa aklu ma yuqallilu lbalghama. Nafikiri tumesoma mwanzo wa kitabu kitu balgham kinasababishwa na nini na njia zake za kuyapunguza. Kwa hiyo kula kinachopunguza balgham warutubati na umajimaji katika mdomo, yazidu fil hifdhi, kinazidisha katika hifdhi. Wa amma ma yurithu nisyana, ama ambayo yanasababisha kusahau, fal maasi, ni maasi. Ndio maana ukiwa shekhe, ukiwa mwanafunzi, ukiwa mwalimu, alafu ukawa unatamani kuhafidhi vitu vingi, lakini ukawa una mambo mengine ambayo yanakutofauti na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio yanafikia kuitwa maasi ya hali hiyo itakusababisha ukose kuweza kuhafidhi. Wa kathratu dhunubi, na wingi wa madhambi, ukawa una madhambi mengi, hutaweza kuhafidhi. Walhumumu, na hamu, hamu wal ahzanu kwa maana moja, walhumumu wal ahzanu kwa maana moja. Kwa hiyo ukawa na hamu na huzni, lakini fi umuri dunia, katika mambo ya dunia unawaza wenzangu wote wana magari ya kutembelea, mimi sina. Jambo hilo ikawa ndo saa yote liko kwenye akili yako, niuze nini, nifanye nini, nifanyeje mpaka nipate gari na mimi. Jambo hilo litakusababisha kushindwa kuhafidhi vitu umuhimu katika mambo yako ya kidini. Wa kathratul ishtighali, na wingi wa shughuli, ukawa uko bize kutoka shamba huko huku, kutoka huku, na kama ni mtu wa biashara, kutoka kwenye biashara hii umeenda kupokea mzigo, umekuja kupiga mahesabu, umekuja kufaulisha mzigo, umepigia simu watu, kesho mje mchukue. Kwa hiyo muda wote uko bize na mambo hayo, sio rahisi pia kuweza kuhafidhi. Wala alaiki, na anasa. Anasa ni starehe hizi za kila namna. Ikiwa muda wote ni mtu unapenda mambo ya anasa, starehe, utaki kupitwa na kila jambo. Kuna walimu na mashehe wengine, Mungu atuhifadhi na wahifadhi. Ni mwalimu lakini ratiba ya tamthilia zote kwenye televisheni zote anazo yeye, kwamba sasa hivi huku kuna Osman Bey, lakini muda wa saa 5 ITV kutakuwa sijui na nani, saa 2:30 sijui TV gani kuna kipindi gani, sinema zetu. Hiyo nayo inakuwa kidogo itakupunguzia baadhi ya mambo bila wewe mwenyewe kujijua. Wa kullu ma yazidu fil balgham, na kila ambalo linazidisha katika balgham, yurithu nisyan, linasababisha kusahau. Wakad dhakarna annahu yanbaghi lilaqili, wakad dhakarna, kila tumetaja, annahu, kwamba mambo yalivyo, la yanbaghi lilaqili, hakutakikani kwa mwenye akili, an yattahima liamri dunya, an yahtama, hakutakikani kwa mwenye akili an yahtama, kuhuzunika, an yahtama, kuhuzunika, maana yake kuwa yeye akili yake iko bize muda wote inawaza kitu hicho, ndo ihtimam liamri dunia, mambo ya kidunia. Liannahu yadhuru wala yanfau, kwa kwamba hayo mambo ya dunia yanadhuru wala hayanufaishi. Wahumumu dunia, na huzuni za dunia, wahumumu dunia, na huzuni za dunia, la takhlu ani dhulmati fil qalbi, haziepukani na dhulma katika moyo, kwa maana ya giza. Humumu za kidunia ukiwa nazo, basi muda wowote katika moyo wako kunakuwa na dhulma, kunakuwa na giza. Wa humumu al-akhira, na humum, huzuni za akhira, la takhlu ani nuri fil qalbi, haziepukani na nuru katika moyo. Wayadhharu atharuhu fi salati, na inadhihiri athari yake katika swala.
Wa hamu dunya, na huzuni ya dunia, yamnauhu anil khair, inamzuia mwenye hamu hiyo na kheri. Kwa hiyo mtu ukiwa wewe una huzuni za kidunia, basi inakuzuia kufanya kheri, na wakati mwingine mpaka utafikia mahala kujipa haki wewe mwenyewe kwamba mimi sifai kuswali, mimi naamka asubuhi mpaka saa hizi sijala bana. Au mwingine akwambia mimi bana sina gari ya kutembelea, mimi bana sina pesa mfukoni. Kwa hiyo wafanye wale ambao wamejaliwa vitu kama hivyo. Ikifikia hatua hiyo ni hatua mbaya sana ya kutaka kuritadi bila kujijua, kama unaanza kuritadi eh? Kwa sababu neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, kama hukuzishukuru zote na hukuziona, wewe umeona tu gari na pikipiki, wakati yuko mwenzako ana magari na ana wiki ya tatu, ana mwezi, ana miezi 6 amelala hapo, ageuki huku wala huku, hajui anaingia wala anayetoka, lakini ambiwa tu magari ya fulani haya, magari ya fulani haya, yameandikwa kabisa kwa barabarani. Na kwa sababu ana watu ambao wanaendesha ile kampuni, siku mbili tatu utasikia zimeingia gari mpya kama 20, waambia ah, fulani kaingiza gari bana, sio mchezo bana, yule sio mchezo, hiyo yule si mchezo mwenyewe, wala hayupo kama atasikia maneno, maskini amelala tu huko. Lakini wewe huna pesa, umekaa sasa hivi pengine ushakula muogo wako umemaliza, unafanya mambo zako, basi wewe utakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu sana, una neema kubwa. Kwa anasema hamu ya dunia, huzuni ya dunia inamfanya mtu kumzuia kufanya kheri. Wa hamu al-akhirati yahmiluhu alayhi, na hamu ya akhira inampeleka kwenye kheri. Wasema mimi bwana nataka nipate pepo. Ukiswali unajiambia hii swala yangu hii tu inanitosha kwenda peponi. Ukifunga unajiuliza hivi saumu hii tu itatosha kuongeza ujira wangu hii? Ukitoa sadaka unajiuliza sadaka hii ndio itaweza kuongeza kapu langu la mema. Kwa hiyo hamu ya akhira ikiwa uko nayo itakuwa inakusukuma tu kufanya kheri kila muda, na zile kheri kila ukizifanya unaona kwamba bado unalolitaka wewe ni kubwa kuliko kile ulichokifanya. Kwa hiyo basi inakutuma kuongeza. Walishtighalu bisalati ala alkhushui, na vile vile hamu ya akhira inamsukuma mtu kujishughulisha na swala kwa khushui, kwa unyenyekevu. Wa tahsilu ilmi, hamu ya akhira pia ndio inayomtuma mtu sasa kuitafuta ilmu. Mtu akiwa na hamu ya akhira ndio mtu anafanya bidii ya kuitafuta ilmu. Ama anasema walishtighal wa tahsilu ilmi, na kuitafuta ilmu, yanfi lhamma walhazana, kunaondosha ilmu, kunaondosha hamu na hazan, huzni. Kuitafuta ilmu kunaondosha hamu na huzni. Kama qala Sheikh al-Imam Nasr ibn Hasan al-Marghinani, Nasr ibn Hasan al-Marghinani fi qasidati lah, alivyosema katika kasida yake, i'tani Nasr ibn Hasan, maana jishughulishe, taka msaada, jisaidie Nasr bin Hasan. Uturubul mauna, tafuta msaada, taka msaada. I'tani bikulli ilmi yuhtazan, kwa kila ilmu ambayo huwekwa akiba, kila ilmu ambayo huwekwa akiba. Dhaka alladhi yanfi alhazan, hilo ndilo jambo ambalo linaondosha huzuni. Wa ghairuhu la yu'taman, yasiokuwa hayo hayaaminiwi. Ukajishughulisha wewe kutafuta pesa, ukapata pesa chungu nzima, hakuna amana, hakuna uaminifu wa kutosha kabisa kwamba pesa hiyo itakuja kukusaidia. Sawa eh? Kitu ambacho kitakupa uhakika kwamba wewe utapata salama kwa sababu ya pesa hakuna. Au vile vile ukawa unatafuta ilmu za kidunia, umekuwa PhD, umekuwa sijui mtu gani, profesa, asema la yu'taman, manake huwezi kuamini kwamba utapata salama wewe Kwa sababu ya kuwa na ilmu hizo, lakini ni ilmu ya fikihi, ilmu za dini. Hizi ilmu hizi za kidini ndizo ambazo zitakuweka mahali pazuri na ndio akiba. Hadha huwa alkanzu la ma zanahu dhahabu falilmu yabqa wa in arbabuhu dhahabu. Hadha huwa alkanzu, hii ilmu ya dini ndio akiba. La ma zanahu dhahabu.
Nitamalizia.
Haya. Falilmu yabqa, ilmu inasalia. Wa in arbabuhu dhahabu, hata kama watu wa ilmu wameondoka, lakini ilmu inabakia. Hapa leo tunasoma shairi hii hapa ya Nasr ibn Hasan, lakini mwenyewe hayuko, hatukumkuta sisi, pengine baba zetu pia hawakumkuta, lakini ilmu yake imebakia mpaka leo hii tunaisoma. Basi Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuitafuta ilmu ili iwe sababu kama ilivyosemwa hapa ya kutuondoshea ahzani za mambo ya kidunia. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.